Pite na mamlaka na nguvu ya Roho Mtakatifu. Zungumza nasi e Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia na kuona. Ninaamini ya kwamba Jehova utatenda. Sifa na utukufu utajitwalia wewe. Ninaharibu nguvu mbaya ya giza, maagano mabaya ya yule mwovu yasije yakapata nafasi na kuharibu neno lako, bali Mungu mtakatifu ukaonekane kwa kila mmoja mmoja. Mtunze na kumtumia mtumishi wako sawa sawa na kusudi lako. Tunakuinua Jehova na tunalitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Twakuabudu, Ee Mungu wangu.
Mbinguni kwa Mungu tutashukuru neema ya Yesu milele. Matendo ya Mitume sura ya 12 na mstari wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Nirudie tena. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Nirudie mara ya tatu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo matatu ambayo kanisa limepewa nafasi ya kuyatambulisha duniani. Kuna mambo matatu kanisa pekee limepewa upendeleo, limepewa nafasi na Mungu ili liyatambulishe haya mambo matatu katika dunia. Dunia ambayo imejaa giza, dunia iliyojaa uovu. Mambo haya matatu hayawezi yakatambulishwa na watu wa duniani isipokuwa yanatambulishwa na kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni kundi la watu waliotengwa. Kanisa ni watu waliohiari kukabidhi maisha yao kwa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hilo kundi, huo mwili wa Kristo, limepewa mambo matatu kuyatambulisha duniani. Ili dunia iyajue, lazima kanisa lishiriki. Na kanisa ni sisi tuliokaa mahali hapa, nikiwemo na mimi, mtu mmoja mmoja. Tunapoungana tunakuwa kanisa. Jambo la kwanza ambalo Mungu ametupa nafasi ya kutambulisha katika dunia hii kwa ajili ya kanisa ni kwamba Mungu ametupa nafasi ya kutambulisha ya kwamba katika kanisa tunayo nafasi ya maombi ya kubatilisha makusudi ya shetani. Tunayo nafasi ya kutambulisha kwa njia ya maombi, kumuomba Mungu kubatilisha au kuvunja au kuharibu yale makusudio ya shetani, kwamba shetani anakuwa anakusudia katika dunia kufanya jambo fulani, au shetani amekusudia kwa Mkristo mmoja kufanya jambo fulani, au shetani amekusudia kwa Mtanzania mmoja kufanya jambo fulani, lililo na wajibu wa kubatilisha yale makusudio ya shetani ili yawe batili, yavunjwe, ni kanisa peke yake, sio walevi, sio chama, sio serikali, sio namna yoyote, sio mganga wa kienyeji. Tunayo nafasi kwamba kanisa likiomba kwa namna yoyote ile, hata kama shetani amekusudia mmojawapo apate mapigo, lakini kanisa likaomba, Mungu amelipa nafasi, linaweza lile kusudio la shetani linabatilika.
Linavunjwa, linaondolewa. Ni kanisa pekee. Hebu sikiliza Matendo ya Mitume katika sura ya 12 ule mstari wa 5, kabla sijausoma tena kwa mara nyingine. Kipindi kanisa limeanza, kanisa la kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu cha kihistoria ya kanisa. Binti mmoja Jumapili iliyoisha kipindi cha watoto alituambia mafungu 4 ya Biblia, mafungu 5 ya Biblia katika Agano la Kale na mafungu mengine ya Biblia katika Agano Jipya. Na alisema yule binti, fungu moja katika kitabu cha Agano la Jipya baada ya kutoka Injili zile nne kinafuata kitabu cha historia ya kanisa. Ukitaka kujua kanisa lilianzaje, elewa, soma Matendo ya Mitume. Na hiki kitabu kiliandikwa na Dr. Luka. Alikuwa msomi, mtaalamu, tabibu. Alikuwa akimwandikia Theofilo, kiongozi wa kiserikali ambaye pia alikuwa ni Myunani, hakuwa Myahudi. Mahali hapa anatangaza kwamba kanisa lina uwezo wa kubatilisha. Mfalme Herode aliwakamata Wakristo akaanza kuwatesa, akamkamata Yakobo mwanafunzi wa Yesu akamuua. Kanisa kipindi kile lilikuwa limepigwa bumbuazi, bado halijatafakari vizuri, bado linajiuliza labda Yakobo ni matatizo yake ndio maana amekamatwa na mfalme, labda ni yeye yamempata kwa ajili ya shida yake. Bado pia watu wakashabikia watu wa dunia, wakasema umefanya vizuri mfalme, endelea tena. Akamkamata tena Petro. Sasa kanisa likasema a, yatosha. Shetani amekusudia mambo mabaya. Watu wanashangilia kwamba mfalme umefanya vizuri, na uuaji ni sehemu ya makusudio ya shetani. Nani atakayeyapinga makusudio hayo? Na anayefanya kipindi kile ni kiongozi wa serikali. Nani asimame mbele ya mfalme? Sasa katika mstari wa 5 Biblia inasema hivi, nalo kanisa likaona kwamba hapana, tunayo nafasi duniani ya kutangaza, sisi tukimulilia Bwana, sisi tukimuomba, makusudio ya shetani yanaweza yakabatilishwa. Amekusudia Petro afe, sisi tunataka Petro aishi. Wakasema kwa jina la Yesu, wakajifungia ndani ya nyumba, wakamlilia Bwana. Ni nyumba ya Mkristo mmoja, ya mcha Mungu mmoja, wakalitia jina la Bwana, wakaomba kwa ajili ya Mkristo mwenzao mmoja Petro. Wameguswa kwamba sisi tunao uwezo wa kubatilisha. Na kweli baada ya kuomba, Biblia inasema huyu mtumishi wa Mungu Petro alifunguliwa kutokana na maombi ya Wakristo. Kusudio la Herode likavunjika, kusudio la shetani likaharibika. Kanisa pekee tumepewa nafasi hiyo ya kutambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako una uwezo wa kubatilisha mipango ya shetani. Mwambie kwa sauti, una uwezo wa kubatilisha mipango ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kanisa tukiamua kumlilia Bwana hakuna kinachoshindikana. Tumepewa nafasi hiyo, labda tuichezee tu. Wenzetu waliitumia vizuri. Swala la kubatilisha mambo ya shetani sio ya waganga wa kienyeji, sio ya walevi, bali ni kanisa. Kanisa likimlilia Bwana, mipango yote ya shetani inavunjika. Mapepo na majini yanapiga kelele kwa sababu jina la Yesu Kristo limesimama, na Mungu peke yake analitazama kanisa linasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hawa walimuombea Mkristo mwenzao. Wao hawakuwa na shida kipindi kile. Na ndio tunafundishwa kumbe mwenzetu akipata tatizo, sio wajibu wetu kukaa tunamcheka kwamba mambo nile umemwona mpaka atatosha. Alikuwa na kambuzi amekauza, alikuwa na sofa sasa hivi wanataka kugawana, alikuwa na nini nini. Kumbe sio kazi yetu sisi kanisa. Kazi yetu ni kusema shetani ameamua kuvuruga ndoa ya Mkristo mwenzetu, ameamua kuvuruga kwaya, ameamua kuvuruga rafiki, ameamua kuvuruga Mkristo mwenzetu. Ni nafsi yetu na nafasi, tunayo nafasi ya kuenda kwenye maombi na kumwambia Bwana, batilisha palipo na chuki, lete amani. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo nafasi.
Tie moyo, kuna watu huwa wanakuja alfajiri humu kuomba, na yawezekana tunafanikisha mambo mengine, kumbe kwa sababu ya wachache wanaokuja kutuombea mahali hapa. Bwana wabariki sana. Niwatie moyo, kuna watu Jumamosi huwa wanakuja hapa kuomba, na niwaombe kanisa pia, tumia nafasi hiyo. Siku ya Jumamosi huwa tuna maombi hapa asubuhi, mwisho saa 7. Njoo umulilie Mungu wako, njoo uombe kwa ajili ya jirani, ya rafiki, ya mtu yeyote yule, njoo, tunayo nafasi. Mungu awabariki sana kwa wale ambao huwa mnakuja pia. Niwaombee pia na baraka kwa wale ambao huwa mnakuja kwenye maombi ya Jumatano. Ni kanisa peke yake tunayo nafasi. Kanisa lisipoomba, dunia inaweza ikaingia kwenye hali ya shida. Niwapongeze wale mnaokuja kwenye maombi ya kina mama na ya vijana pia. Mungu awasaidie. Hiyo ndiyo njia, nafasi pekee tunayo, nafasi hiyo ya kuweza kubatilisha. Mtumishi wa Mungu, Mkristo mwenzangu, ukipata shida yoyote ile, hebu mulilie Bwana, mwambie kwamba ninabatilisha kila kilichotamkwa na shetani, ninabatilisha kwa jina la Yesu. Na tumepewa nafasi hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Nafasi nyingine ambayo tumepewa kutambulisha ni yale matendo mema ya Yesu Kristo, matendo mema. Katika Injili ya Mathayo, sura ya 5 mstari wa 13 na 14. Injili ya Mathayo sura ya 5 13 na ile 14. Tumepewa nafasi ya kuyatambulisha matendo ambayo Kristo anayataka watu wote wayaishi. Tumepewa nafasi sisi. Matendo ya Mitume 5 mstari wa 13 na wa 14. Biblia inatumia lugha za majazi, lugha za mafumbo, lugha za maneno mbalimbali. Inasema hivi: ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ipolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Sisi kanisa tumepewa nafasi ya kuyatambulisha yale matendo mema. Matendo mema tumepewa sisi kanisa kuyatambulisha kwa dunia, ili watu wavutwe wayaonapo matendo yetu mema. Majirani wanapoyaona matendo mema, marafiki wanapoyaona matendo mema, ndugu wote katika ukoo, katika familia. Unajua wengine wako kwenye ukoo wa wapagani, wako kwenye ukoo wa waabudu miungu. Sasa simama katika imani, yale matendo yako ya kudhihirisha kwa kweli wewe ni mtu wa tofauti. Sasa ndugu yangu, tukihesabu walevi katika mtaa wa Nyabulogoya, kwa tukisema wapigiwe kura, mwenyekiti wa mtaa tumwambie, inaweza ikawa ajabu mlevi namba 1 akatoka kwenye kanisa na ni mwimbaji pia, labda ni mwalimu wa kwaya au kiongozi, eti tunamlilia Mungu tupate baraka. Tunayo nafasi ya kutambulisha matendo mema. Zikipigwa kura za wezi humu, zikipigwa kura za watu ambao wanatesa waume zao na wanatesa wake zao, muulize jirani yako, wewe utapata kura ngapi ndugu yangu? Sisi tumepewa nafasi ya kuyatambulisha matendo mema ili kusudi kila mmoja avutwe, kila mmoja afurahi, kila mmoja atamani, kila mmoja atamani kuishi na sisi, atamani kuingia nyumbani mwa Bwana. Daudi alisema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana, niutazame uzuri wake na kuutafakari hekaluni mwa Bwana. Unadhani hekaluni mwa Bwana Daudi alitamani kusema kukaa humo? Kama kungelikuwa na masengenyo, atatamani kukaa humo. Kama kungelikuwa na mateso mabaya, atatamani kukaa humo. Kila mmoja, kanisa lililo na masengenyo, kanisa lililo na shida, huwa watu wanaingia tu, akiingia anaziona dalili, anajua hapa sio pa kukaa. Wiki ijayo hutamuona.
Tumepewa nafasi ya kutambulisha matendo mema, na matendo mema yanawavuta watu wote. Shetani anatambulisha matendo mabaya, na ndio maana watu wake wanatambulisha yale mabaya. Sasa sisi tusijichanganye ukatambulisha kitu ambacho sio cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine ambalo tumepewa nafasi la tatu, tumepewa nafasi ya kuitangazia dunia juu ya Injili ya Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo, Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Injili katika Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 16. Naomba nisome Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana sionii haya. Nianzie mstari wa 15. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kanisa tumepewa nafasi ya kutambulisha Injili. Injili ni habari njema ya Yesu Kristo, kwamba kufa na kufufuka kwake ni njia ya wokovu. Paulo akasema sionei haya, siwezi nikaogopa, siwezi nikaona aibu kuitangaza Injili. Na Injili tunaitangaza kwa njia mbalimbali. Njia mojawapo ni ya mtu kuamua kwenda kuhubiri Injili. Wapo watu ambao wanaamua kwenda vyuo vya Biblia halafu na kwenda umishonari, lakini bado pia tunaweza kuitangaza Injili kwa njia ya vitu tulivyo navyo, mali. Kuna mishonari mmoja, kuna mtumishi mmoja, kuna mahala fulani haijafika Injili, kuna watu wenye moyo wanatoa fedha kwa ajili ya kuwezesha nini? Injili. Ninakumbuka kipindi tulipoenda Bariadi, nadhani katibu aliwatangazia, tulienda na baba askofu wetu mkuu wa AICT Magwesela kwenye msiba wa mzee Nungwana, samahani, kwenye msiba wa mzee Nkurukuru. Na miongoni mwa watu walioleta mwili kutoka Dar es Salaam tulionana na baba mchungaji ambaye ni baba mchungaji msaidizi wa askofu Dayosisi ya Pwani. Akajitambulisha na mimi nikajitambulisha, nikasema natoka Nyabulogoya. Akasema, mtumishi, Nyabulogoya ilinitunza mimi nikiwa umishonarini kule Masasi. Ninakumbuka kanisa hilo lilinibariki, lilinitunza sana sana sana. Pokeeni shukrani hizo kwa makofi na vigelegele. Sasa kuna watu walijitoa mali zao kwa ajili ya kuwezesha. Leo ni mchungaji msaidizi wa askofu, na jana tulikuwa naye hapa kwenye ibada. Kila tulipokuwa kwenye msiba pale alikuwa anashuhudia kanisa hili liliniwezesha, alimwambia na baba askofu. Kwa hiyo ni baraka iliyoje. Niwaombe moyo huo, tuendelee kujitoa kwa moyo wa dhati, kwa moyo wa shukurani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapojenga hata mradi hapa ni injili hiyo. Unajua hatufanyi mikutano ya injili kwa sababu gani? Tuwauliza watu wa injili kwenye mfuko mna nini? Wanasema hatuna hela. Sasa ndio maana tunajenga angalau, tukiwauliza wanasema afadhali angalau tuna 500,000 ka kuanzia. Kwaya zetu huwa zinaenda kuhubiri, zinaitwa Christmas na Pasaka na nini. Kazi ni kuchanga kila mara. Lakini tukiwezesha huo utakuwa mradi. Jamani, tuangalie, wataenda watumishi wa Mungu, hata kama wameitwa mbali wataenda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka yako na mambo mengine ni baraka kwa Mungu katika maisha yako. Lakini pia unaweza ukaihubiri injili kwa ajili ya matendo. Injili tosha kabisa matendo. Mtu anaweza akasema na mimi nitakufuata nikasali kule unakosali. Anaweza akasema na mimi nitamwamini Yesu aliyekubadilisha maisha yako kwa sababu ya matendo mema. Biblia inapozungumza juu ya mambo haya matatu ni ya muhimu sana. Sisi kama kanisa tumepewa nafasi ya kumuomba Mungu kuvunja mipango yote ya shetani. Tumepewa nafasi ya kutenda matendo mema ili tuitangazie dunia kuna Mungu ambaye anatuwezesha. Tumepewa nafasi ya kuihubiri Injili, na Injili ni ya Yesu Kristo alipoangikwa pale msalabani akasema imekwisha, mtu anayekuja kwangu sitamtupa kamwe, lazima nimsaidie. Tunao wagonjwa wanateseka, tunao watu wenye shida mbalimbali. Kumbe tunayo nafasi sisi ya Sauti halafu tukaomba na Mungu akasikia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa sababu tuna nafasi hiyo, naomba kanisa tusimame sote ili tuingie kwenye nafasi ya kuomba. Kama kuna jambo lolote unaliona ni dalili ya shetani, vunja, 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 kanusha ili shetani akaaibishwe. Tunajua kuna wenzetu wana mahitaji mbalimbali. Niombe tu, kama unahitaji lolote lile, utanyosha mkono hapo, mimi pamoja na wale ambao hawata. Neno lako ambalo ni amini na kweli, neno lako ni nyundo, neno lako ni moto ulao, neno lako ni nguvu. Baba, limetuambia neno lako. Tunayo nafasi ya kukataa kila kusudio la shetani, tunayo nafasi ya kuomba, tunayo nafasi ya kutangazia ulimwengu kwamba sisi uliotuweka, tunayo nafasi ya kuja na kukulilia. Na sasa Baba, kila mmoja tunakuja mbele zako kwa umoja. Walidhihirishia kanisa tulituwaombee, na wengine hawajanyosha mikono lakini wanaomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Kalvari, Baba ulisema yamekwisha. Kwa jina lako, neno lako ni nyundo, neno lako ni moto. Kwa jina la Yesu, moto wako ukaweze kufanya kazi. Tunakataa kila kusudio la shetani. Shetani ameeneza mapepo, shetani ameeneza majini, shetani ameeneza mambo mabaya. Kwa jina la Yesu Kristo tunakataa roho ya ushoga, tunakataa roho ya unyanyasaji, tunakataa roho ya laana kwa moto wa Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya kanisa, kwa kila mmoja aliyenyosha mkono, changamoto aliyo nayo Baba, msalabani pekee tunavunja kwa jina la Yesu, tunavunja kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu tunaondoa laana, tunavunja laana, mikosi yote kwa jina la Yesu Kristo. Tunabariki, tunatamkia mema. Bwana Yesu utakwenda kuwabariki. Wapo watu ambao Bwana wako majumbani mwetu na sisi wengine tumenyosha mikono kwa ajili yao. Katika jina la Yesu tunatuma mamlaka yako Yesu, moto wako Yesu, mamlaka yako Yesu, uwepo wako Yesu, vunja laana, vunja maagano kwa jina la Yesu Kristo na kwa moto wa Yesu Kristo. Achilia baraka, achilia baraka, achilia neema. Ninaomba kwa ajili ya watoto wote katika kanisa hili, ninawaombea Bwana. Watoto ni baraka ulizotupa, na hivyo tunazitaka hizo baraka kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wetu ukawafanye baraka katika maisha yao. Ninavunja laana za mababu na za ukoo, ninavunja kila maagano, kila lililotamkwa ya kwamba hatafanikiwa, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu yote yaliyotamkwa. Ninaomba kwa ajili ya wafanyabiashara na kwa ajili ya wakulima na kwa ajili ya wafanyakazi serikalini, wacha Mungu wako Bwana, kwa jina lako Yesu. Katika biashara wanakutana na vitu mbalimbali, lakini kwa jina la Yesu tunatengua mitego yote ya madawa ya majini kwa moto wa Yesu, ili mwanao akafanikiwe. Biashara hiyo ninaitamkia mema kwa jina la Yesu, ninaifunika kwa damu ya Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wafanyakazi serikalini wanaokutegemea, tunaomba Bwana wape neema ya kupandishwa cheo, wape neema ya kupandishwa kazi, wape neema ya kuongezewa mishahara kwa jina la Yesu. Tunafuta ile roho mbaya. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya wakulima, kipindi hiki tunaendea kipindi cha kulima. Baba, kwa jina lako Yesu, ninaomba kwa ajili ya kilimo, kwa jina lako Yesu, kila mcha Mungu wako atakayebeba mbegu kwa ajili ya kupanda, ninabariki mbegu hizo kwa jina la Yesu. Ninabariki shamba hilo kwa jina la Yesu. Ninabariki kila kazi itakayofanyika. Neno lako linasema asiyefanya kazi na asile. Bariki watumishi wako wanapokuwa wanalima. Ninaomba Bwana, tunao wazee ambao ni wagonjwa siku nyingi, tuna Wakristo wenzetu wameparalaizi, wamelala vitandani, akina mama na akina baba, tunawakumbuka kwa jina lako Yesu. Achilia rehema kwa jina lako Yesu, maana mamlaka na nguvu yako e Bwana, kwa moto ulao, kwa mamlaka ya jina lako, funika kwa mbawa zako Bwana. Ninaliombea kanisa baraka na neema zako Bwana. Ninaombea makundi ya kwaya, uyabariki Bwana. Ninaweka mikononi mwako watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa na viongozi wa kanisa, idara mbalimbali. Baba ukawabariki, kamati mbalimbali, Baba uzibariki, achilia neema yako. Tunajua ibilisi shetani hapendi, huwa analeta vikwazo. Kwa moto wa Yesu tunakataa vikwazo hivyo, kila maneno yaliyotamkwa tunayafuta.
E Bwana, utufunike kwa neema yako e Bwana. Umetupa nafasi na hivyo Bwana, tangu siku ya leo tunahitaji tushuhudie Bwana, tumevunja kila namna, sifa na utukufu tunakurudishia, maana wewe umetenda, kwa kuwa tumeomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wote tuitikie amina. Hebu mpe Bwana.